Baba wetu uliye juu mbinguni, tunakutukuza na kuliinua jina lako asubuhi ya leo Baba, tukisema ni asante kwa wema na fadhili zako Baba. Asante kwa wakati huu umetufikisha Baba. Mungu, tunapoenda kupokea neno lako Baba, tunaomba Mungu Baba ukatufungue tukapate kusikia maneno yenye umeweka kwa mtumishi wako Baba, ikapate kutujenga na kutuinua kiroho Baba. Pokea sifa na ukainuliwe Mungu Baba. Tumia mtumishi wako Baba ili akapate kutulisha kulingana na mapenzi yako, na sifa na shukrani zitarudi kwako. Wastahili na watosha kuinuliwa Baba. Abudiwa na uinuliwe. Kwa jina la Mwana Yesu Kristo nimeomba nikishukuru. Amen.
Karibuni sana waimbaji. There is nothing you cannot do. You are Yahweh. You are Yahweh. There is nothing you cannot do. You are Yahweh. You are Yahweh. There is nothing, there is nothing you cannot do. You are Yahweh. You are Yahweh. There is nothing, there is nothing you cannot do. You are Yahweh. You are Yahweh. There is nothing, there is nothing you cannot do. You are Yahweh. You are Yahweh. There is no mountain, no mountain you cannot do. You are Yahweh. You are Yahweh. There is nothing, there is nothing you cannot do. You are Yahweh. There's no mountain you cannot do. You are Yahweh. You are Yahweh.
Thank you, Jesus. You can have a seat in the mercies of the Lord. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Hallelujah. Please, can we open the book of John chapter number 5, verses number 1 up to number, nitakuwa nasoma up to number 13. Waraka wa Yohana chapter number 5, verses 1 to number 13. Naenda kusoma na lugha ya Kizungu alafu kisha baadaye nitakuwa nikihubiri kwa Kiswahili. Nasoma. After this, there was a feast of the Jews, and Jesus went up to Jerusalem. And now there in Jerusalem by the sheep market of wool, which is called in Hebrew tongue Bethesda, having a five porches. This lay a great multitude of the impact folk of the blind half and the wither, waiting for the move of the water. For an angel of the Lord went down at a certain season into a pool, and the troubler the water whatsoever when the passed after troubling of the water stepped in was made a whole of the whatsoever the disease he had. And a certain man was there which had an infirmity 38 years. And when Jesus saw him lie and knew that he had been now a long time in that case, he said unto him, Wilt Thou be made whole. And the impotent man answered unto Sir, I have no man when the water is troubled to put me into the pool. But while I am coming, another stepped down and before me. And Jesus said unto him, Rise, take up your bed and walk. And immediately the man was made whole and took up his bed and walked. And on the same day was a Sabbath. And Jesus therefore said unto him that was cured, it is the Sabbath day. It is not the lawful for thee to carry thy bed. He answered them, He that made me whole, the same said unto me, Take up thy bed and walk. And then asked they him, What is that which is said unto thee, Take up thy bed and walk? And he that was healed wished and who it was, for Jesus had conferred him away. Can we please bow our head down as we believe God with a word of prayer? Heavenly Father, in the name of Jesus, Lord, my Savior, want to thank you again this afternoon because of your word, which is about to release upon the lives of your people. And now, Lord, I pray that as I begin to preach, that the anointing will come upon my hand, and Lord, will carry me. I pray that, Lord, you are going to open the hearts of the listeners, that, Lord, they will listen your word and they receive it. Thank you because you are going to bless them, you are going to lift them, you are going to bless their lives. Thank you because your honor is going to be exalted. Bwana, nakushukuru kwa sababu mimi tu ni chombo, bali mimi sina uweza, wewe Mungu ndio unaweza. Baba, changu ni kunena nawe ni kubariki. Naomba Baba, kwa sababu ya hii ukapate kubariki watoto hawa. Wanatazama kila mmoja pamoja na hitaji yake kupitia neno, na Mungu ukanena na moyo wake. Asante Yesu Mtakatifu, ni kwa ajili Mungu unawaelewa na unawajua. Wacha Baba ukatembee, ukaonekane, na Bwana ukatukuke, ni kwa ajili ya neno lako mchana huu wa leo. Asante Yesu, asante. Na ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu nimeomba nikikuamini. Amen. Na mtu aseme amen. Hiyo kasauti kako chini, kako na mashako. Sema amen.
Amen.
Tena.
Amen.
Ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe ametenda mema.
Yenye matao matano.
Oh yes.
Ilikuwa na baraza tano, na maandiko inasema wagonjwa kutoka kila mahali walikuwa wanabebwa, wanaletwa pale kwa baraza, wangojee wakati fulani malaika atakaposhuka achimbue maji wapate kupona.
Uh-huh. Oh yes. Oh yes. Yes. Yes.
Yaani watu wako pale, viziwi, vipofu, watu wa ukoma, viwete, wamekusanyika pale.
Oh yes. Yes.
Leo nimekuja kutangaza katika maisha yako, mahali ambapo uko, Baba ako karibu kukutoa pale.
Oh yes. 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 Yes.
Yaani jamaa wako pale wanangojea, malaika anashuka, mmoja anaingia, anapata kupona, wale wengine wanasalia pale.
Yes.
Maandiko inasema katika hiyo baraza kukawa na kijana mmoja aliketi pale miaka 38.
Uh-huh. Yes. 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 Oh yes.
38 years. Watu wanazaliwa, wanakuwa, wanaoa, ako pale wakisema. Watu wanazaliwa, wananunua mashamba, ako pale.
Yes.
Watu wanazaliwa, wananunua magari, ako pale.
Yes.
Ai, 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 ai.
Oh yes.
Natangaza mchana wa leo, hata kama wamezaliwa wakakupita, usijalishwe na hiyo.
Yes. Yes. Yes.
Wakati wa Bwana ukifika,
Oh yes.
sio malaika atakuponya, bali ni Baba mwenyewe.
Yes. Uh-huh. Amen.
Kama unaamini peperusha mkono wako, sema naamini. Sema naamini.
Hallelujah.
Sema naamini.
Naamini.
Kuna mwimbaji alisema when Jesus said yes.
Nobody can say no.
Kamata bwana. Kamata hiyo kitu twende. Kamata twende bwana. When Jesus said yes. When Jesus said yes, no man can say no.
When Jesus say yes, nobody can say no.
When Jesus said yes, no man can say no.
When Jesus say yes, nobody can say no.
No man nobody, no man, nobody, no man, nobody.
Can say no. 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 Can say no.
Alafu inasema, it makes a way where there is no way. Yaani mahali kunakaa kama hakuna njia. Umekaa kwa hiyo kisima miaka 38 na hujawahi pata usaidizi.
Oh yes.
Ukakaa katika hiyo hali miaka 27 na hujawahi pata usaidizi.
Yes. Yes.
Natangaza mchana wa leo, mahali kunakaa kama hakuna njia, hapo ndipo Baba anaenda kutengeneza mapito.
Oh yes. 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 Amen. Oh yes.
Pigia jirani yako hivyo, mwambie wewe nani. Usinione tu niko kwa hii hali. Mungu anaenda kutengeneza njia mahali kunakaa kama hakuna njia. Ambie jirani yako unaniona tu kwa leo. Haleluya. Kesho nitakuwa muujiza ulio hai. Ai, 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 ai. Watu watashuhudia kwa jina lako.
Oh yes. Yes.
Kama unaamini sema amen.
Amen. Oh yes.
Jamaa ako pale. Yeye ameketi pale, akazaliwa, akafikisha miaka 10, akafikisha miaka 20, akaanza kumea ndevu, watu wako pale, akafikisha miaka 30, nywele ikaanza kugeuka, watu wako pale, mwaka wa 38.
Yes. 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 Uh-huh. Yes. Yes.
Maandiko inasema ile
Uh-huh.
Certain season imewekwa na Bwana ya kuondoa shida ninazopitia. Haiya. Kuna a certain season imewekwa na Mungu ya kunitoa mahali nilipo. Nimeanza kujitia moyo, maana ninajua one day, one time nitaondolewa mahali nilipo. Mwimbaji akasema kukosa ni kwa leo, kesho ni jamani.
Hautajaribiwa kuliko uwezo wako.
Hautajaribiwa kuliko uwezo.
Hautajaribiwa kuliko uwezo wako.
Mateso ni ya leo, kesho ni furaha.
Hautajaribiwa kuliko uwezo wako.
Kukosa ni kwa leo, kesho ni kupata.
Hautajaribiwa kuliko uwezo wako.
Kushushwa ni kwa leo, kesho kuinuliwa.
Hautajaribiwa kuliko uwezo wako.
Kulia ni kwa leo, kesho ni furaha.
Hautajaribiwa kuliko uwezo wako.
Hautajaribiwa kuliko uwezo wako.
Hautajaribiwa kuliko uwezo wako.
Mupe Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Peperusha mikono yako, sema Baba, naamini neno lako ya kwamba naenda kutoka. Baba, ninaenda kutoka.
Baba, ninaenda kutoka.
Huwezi ukakuwa kwa hiyo hali. Ulizaliwa kwa hali ya shida, umefikisha miaka 10 kwa hali ya shida, miaka ni 15 sasa, miaka 22. Tangaza mwaka wa Bwana unapotajwa leo, wewe piga, unaenda kutoka. Yes. E Baba, katika miungu yote
Ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu. E Bwana, katika
Ni mimi. I am the person. Sema mimi ndio mbarikiwa. Sema ni mimi naenda kuinuliwa. Sema ni mimi naenda kuona Mungu.
Oh yes.
Kijana akaambiwa na Yesu, nimebeba uzima. Haya, leo hii natangaza Yesu aliye mkuu amebeba uzima ni kwa ajili ya maisha yako. Natangaza leo maisha yako yakapate kupona. Kama unaamini sema amen.
Oh yes.
Kijana akaanza kupatia Yesu tu story. Ni kama vile sisi watu wa Kristo tunafanya.
Oh yes.
Ati baba, unajua nimetoka kwa nyumba ya wachawi. Baba, unajua tangia niingie Nairobi sijawahi pata kazi.
Oh yes.
Baba, unajua nimeandikwa kazi siyoweza kununua gari. Unaanza kupatia Yesu mastori. Wacha nikwambie, Yesu akamwambia, simamisha kuongea. Uko na mkombozi anaoweza kukuponya.
Yes.
Hata malaika mwenye unangojea ni mimi utuma.
Oh yes.
Malaika mwenye unangojea kubariki, Yesu anatuma. Daktari mwenye unategemea kuponya, ni Yesu anatumananga. Tajiri unangojea kuajiri, ni Yesu anaamurisha.
Yes.
Tulia. Akamwambia tulia, maana leo sio malaika atakuponya.
Oh yes.
Natangaza mchana wa leo ya kwamba maisha yako sio kwa sababu ya mwanadamu atakayepata ufaulu, lakini kwa sababu ya Mungu unayemtumikia.
Amen. Oh yes. Yes. Oh yes.
Akamwambia tulia, sasa umepatana na dawa. Umepatana na dawa ambaye dawa ni Yesu. Yesu akamwambia kuanzia sasa tweka kitanda chako, simama kwa miguu yako, ushapona.
Yes.
Baada ya miaka 38, mwaka wa 39, jamaa akasimama akatazama miguu, akaona miguu iko sawa, akatazama mikono, akaona mikono iko sawa, akagusa ngozi kama ya mtoto. Akaambiwa ondoka, enda kwa barabara ukiimba Yesu ni Bwana.
Oh yes.
Mafarisayo nao wakatokelezea, wakatembea kwa kijana wakamuuliza, ni nini imetendeka umebeba kitanda? Akawaambia kuna mtu nimepatana naye akaniambia simama, weka kitanda chako. Jamani, Yesu akikuponya watu hawataelewa. Yesu akikubariki watu hawataelewa.
Yes.
Akasema kama yule kipofu aliulizwa ni nini imetendeka ukapona macho, akasema one thing I know, I was blind but now I can see. Haleluya!
Amen.
Utaenda kusema in your very life, kitu moja ninajua, singeweza kununua chakula, singeweza kulipa nyumba, singeweza kulipa karo, lakini sasa Baba ametenda.
Amen. Oh yes.
Baba, Baba, Baba. Baba, pokea sifa. Baada ya Yesu kutenda, chenye kitabakia katika maisha yako ni wimbo kutoka kwa moyo wako unaosema, Bwana, nimeona mkono wako. Hai? Yaani mpaka kofia ukivaa unataka tu saa zote iandikwe Jesus.
Ukivaa t-shirt imeandikwa Yesu anatosha. Nyumba yako imewekwa alama ya nyumba ya mtoto wa kimfalme.
Hallelujah.
Yaani kila kitu yote tu unataka watu wajue ni Yesu.
Amen.
Yaani wewe umeandika kila kitu yote. Naomba hiyo neema ikaanguke mikononi mwako na ukapate kuipokea katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Kuanzia leo hautateseka tena, badala yake mkono wa Bwana uliye mrefu ukanyoshwa juu ya maisha yako na ukapata kubarikiwa.
Oh yes. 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 Amen.
Simama na miguu yako miwili, ambia Bwana Yesu napokea. Ambia Bwana Yesu, I receive it. Tunapoabudu, ambia Bwana Yesu, naomba tu hiyo neema. Please, naomba ukakuwe connected na hiyo neema. Nyosha mikono yako ukiambia Bwana, I receive it. Naomba Mungu, hawa watoto wako wamenyosha mikono, neema ya utajiri iwe juu yako, neema ya kupona iwe juu yako, neema ya baraka iwe juu yako. Oh Jesus, unastahili kuabudiwa, wewe ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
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 Mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Baba wa mbingu, Mfalme Yesu, watoto hawa wako wamenyosha mikono, kila mtu ako na shida zake. Baba, na wakabidhi mbele zako. Mfalme Yesu, kahudumie kila mmoja kulingana na hitaji yake. Kuanzia leo hii Baba, ninaomba ushuhuda, watoto wako wakashuhudie ya kwamba Bwana wamepona. Asante Yesu, asante Mtakatifu. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Mupe Bwana Yesu makofi, umepona tena. You are free. Umepona. Hallelujah. We want to give a offering to our God.